Usikazane kurekebisha wenzako tu, kazana kujirekebisha pia. Kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wamchao. Rejea Luka 49 hadi 50. Maisha ni kama daraja, tunapita juu yake. Usijenge nyumba juu ya daraja. Ishi na watu vizuri. Panda miti ya matunda matamu kwenye mioyo ya watu. Ikikua ikazaa, watachuma watakuletea. Lakini ukipanda miti ya matunda mwitu na uchungu mioyoni mwa watu, ikiiva pia usishangae wakakuletea. Wazee wa busara wanasema, muda wa uongozi ni mfupi, lakini alama unayoiacha kwa watu inakaa muda mrefu zaidi. Otesha matunda matamu mioyoni mwa watu, usioteshe vidonda vya maumivu na uchungu, kwani vitakaa muda mrefu kuliko muda uliowaongoza. Padili wangu aliwahi kusema, kuku asiyejikuna mwenyewe ni wa ajabu. Usikazane kurekebisha wenzako tu, kazana pia kujirekebisha mwenyewe. Ukimnunulia samaki soksi, hawezi kufurahi. Angalia unachompa mwenzako, je, ukipewa wewe utafurahi? Siku zote ukiuliza njia kwa ukali, unaweza kujikuta umeenda mbali na unapotaka kwenda. Jinyenyekeshe unapojifunza kitu. Kuna watu wamebakia na elimu ile ile ya zamani kwa sababu tayari wamekataa kuingiza kitu kipya. Wamekuwa wakali na kushindwa kujifunza. Watu wameamua kukubaliana nao tu kukwepa ugomvi. Jali maisha yako kwa sana, kwa sababu hakuna binadamu anayeweza kuchechemea vizuri kwa niaba yako kwa sababu ya kidonda ulicho nacho. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3, maneno ya Mungu yanasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Mwisho wa kunukuu. Dini ya nyumbani inahitajika sana, na maneno yetu nyumbani yanapaswa kuwa na tabia ifaayo, au ushuhuda wetu kanisani hautakuwa kitu. Isipokuwa ukidhihirisha upole, wema na adabu nyumbani kwako, dini yako itakuwa bure. Na kama kungekuwa na dini ya kweli zaidi nyumbani, kungekuwa na nguvu zaidi katika mafanikio ya jamii nzima na taifa kwa ujumla. Usipende sana kufikiria anguko la jana, hilo tayari limepita. Tazama na wekeza mawazo yako mbele. Chukua muda kidogo wa kuwa kimya ili kuona maisha mengine nje ya kelele nyingi zinazosikika pembeni. Ni mara chache sana kusikia dunia ikiwa kimya. Ukimya hukosekana kwa fujo za michezo, nyimbo, miziki, ubishi, matukano na kila aina ya kelele. Tukiwa na muda wa ukimya, utaweza kuona mambo muhimu, na katika ukimya tunamfikia Mungu aliye upendo na furaha ya kweli. Ukimya unatusukuma kuwa chanzo cha furaha kwa wengine. Ukimya unatupelekea kwenye sababu ya kuishi kwetu na kumjua Mungu. Ukimya unatusaidia kusikiliza sauti za Mungu, kuipenda na kuwa mhudumu wa sauti hiyo kwa wengine. Tunaishi kwa sababu wengine wanaishi. Wengine wako huru kwa sababu sisi tuko huru. Wana furaha kwa sababu tumewaonyesha furaha, na wana amani kwa sababu tumewaombea amani, alisema Padri Nzaro. Wazee wanasema, mbwa akiubwekea mwezi, huwa mwezi haudondoki wala kushuka chini kwa sababu ya kelele za mbwa. Jifunze kutokujali kelele, maana nyingine ni kwa ajili ya kukuchelewesha. Kujifunza ni sawa na kijiko kinachochota supu lakini hakijui utamu wa supu. Mjinga anayeweza kukaa kimya kati ya watu wenye hekima atahesabiwa kama mwenye hekima. Na ukiendesha gari la utani muda mrefu, chuki atadandia gari bila wewe kujua. Endelea kusubscribe kwenye chaneli yako pendwa ili uwe wa kwanza kupata notification pindi tunapo.